Tumekutana leo ni ofisi za makao makuu ya chama ACT Wazalendo. Tumewaita leo ili kuzungumza na umma wa Tanzania kwa kupitia nyie, kutoa mwelekeo wa agenda zetu muhimu za ngome ya vijana ACT Wazalendo kwa mwaka huu wa 2022. Tunazo agenda mbili ambazo ndizo agenda muhimu kwetu sisi ngome ya vijana. Agenda ya kwanza ni programu ya chama, programu ya ACT Kiganjani, na chama kimekabidhi jukumu hili la usajili wa wanachama kwa mfumo wa ACT Kiganjani kwetu sisi vijana, na tayari tumeshaanza kufanya kazi. Tumeshaenda mikoa ya Lindi, Mtwara, mkoa wa kichama Selous, Tanga na Dar es Salaam. Zoezi linaendelea na tunajipanga kwenda kwenye mikoa mingine, na limepata mapokeo mazuri, na nitoe tu rai kwa wanachama waliopo na wale wanaotaka kujiunga kuendelea kujisajili zaidi. Agenda yetu ya pili ambayo ni agenda muhimu sana kwa maslahi mapana ya taifa letu ni agenda ya Tume Huru ya Uchaguzi. Sisi ngome ya vijana tunaungana na chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, kwamba mwaka huu wa 2022 tunahitaji kupata tume huru ya uchaguzi. Kama tunavyojua, tangu kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi iliundwa tume ya Jaji Nyalali, ambapo moja ya mapendekezo yaliyotolewa ilikuwa ni kuundwa tume huru ya uchaguzi pamoja na kuandikwa upya kwa katiba, kwa sababu katiba tunayoitumia ni katiba ya tangu mwaka 1977 ambayo haiendani na matakwa ya mfumo wa vyama vingi. Kwetu sisi ngome ya vijana tunasema kauli yetu kuu ni tume huru kwanza. Kama tunavyojua, serikali ya awamu ya tano chini ya utawala wa hayati Rais John Pombe Magufuli ulikuwa ni utawala ambao ulikuwa umepuuza maridhiano, ulikuwa umepuuza mwafaka wa tume huru na katiba mpya. Ulikuwa ni utawala ambao uliminya sana haki za vyama vya siasa kufanya shughuli za kisiasa kisheria. Mikutano ya hadhara ilizuiwa, wakati mwingine hata mikutano ya ndani ilizuiwa. Kwa hiyo kwa serikali hii iliyopo sasa hivi ambayo kidogo tunaona kuna mwangaza kwamba tunaweza tukapata tume huru, ndiyo maana sisi ngome ya vijana tumeamua kushikilia agenda hii na tutaenda nayo, na ndiyo agenda ambayo tunaitaka serikali kuifanyia kazi mwaka huu wa 2022. Kama tunavyokumbuka, Disemba 2021 tarehe 15 mpaka 17 kulifanyika kikao cha wadau wa tasnia ya siasa, ambapo moja ya mapendekezo yaliyopendekezwa na vyama vilivyoshiriki ilikuwa ni kuhitaji tume huru ya uchaguzi. Na tunashukuru kwamba moja ya maazimio ilikuwa ni kuunda kikosi kazi kwa ajili ya kufuatilia yale yaliyoazimiwa na kupendekezwa kwenye kikao kile. Na tunashukuru pia kwenye kikosi kazi kile kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe ni mjumbe. Kwa nini ngome ya vijana tunataka tume huru kwanza? Mwaka 2024 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwaka 2025 kutakuwa na uchaguzi mkuu. Bila kupata tume huru, ina maana uchaguzi huo utakuwa ni uchaguzi wa mauzauza, ni uchaguzi ambao unasiginwa kama uchaguzi wa mwaka 2020. Ziko agenda nyingi, wengine wanasema katiba mpya kwanza, wengine wanasema tume huru kwanza.
Sisi tunataka tueleze umma wa Watanzania kama ambavyo chama cha ACT Wazalendo kinajipambanua kwenye hoja hii ya tume huru ya uchaguzi kwamba kwa nini tunataka tume huru kwanza na sio katiba mpya kwanza. Kutokana na bunge lililopo sasa hivi, ni bunge ambalo kwa 90% lina wabunge wa chama kimoja CCM, na ni bunge ambalo limepatikana kwa mchongo tu, sio bunge lililotokana na matakwa ya wananchi. Katika mchakato wa kupata katiba mpya, lazima kuna kipindi cha mpito ambacho kisichopungua miaka 4. Katiba inapopendekezwa lazima ipitie hicho kipindi, na kwa kipindi chote hichi kuna mabadiliko ya sheria ambayo yanafanywa ili yaweze kuendana na katiba iliyopendekezwa. Mabadiliko haya ya sheria yanasimamiwa na bunge. Kwa bunge hili tuliloko nalo la chama kimoja haliwezi kufanya maamuzi au haliwezi kuchakata na kutunga sheria ambazo zitakuwa na usawa. Hivyo ni lazima tuwe na tume huru kwanza ambayo itawezesha chaguzi zitakazofanyika, uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025, tuweze kupata wabunge na wawakilishi ambao wanatokana na matakwa ya wananchi, ambao hata katika kuchakata katiba watapeleka mawazo ya wananchi. Lakini kura ya maoni ya katiba mpya ambayo wengine wanasema kwamba ndicho kipaumbele chao inahitaji kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Je, kwa tume hii tuliyoko nayo itaweza kusimamia maoni ya katiba na tukapata katiba ambayo wananchi wanaitaka? Jibu ni hapana. Ndiyo maana tunasema tunataka tume ambayo iko huru, ambayo itachakata na itabeba maoni ya wananchi na kuyafanyia kazi. Lakini mchakato wa katiba unaweza ukakwamishwa na sababu zozote zile ambazo zinaweza zikatokea. Sasa tunajiuliza, je, tukianza na katiba tukaacha tume huru, ikatokea sababu ikazuia mchakato wa katiba kuendelea, si tutafikia uchaguzi wa mwaka 2025 tukiwa hatujapata hiyo katiba? Na kama nilivyoeleza hapo awali, mchakato mzima wa kupata hii katiba unahitaji maoni, unahitaji sheria ambazo zinatungwa na bunge, unahitaji kusimamiwa na tume ya uchaguzi. Je, hivi vyote viwili, tume pamoja na bunge tuliloko nalo, linaweza kusimamia na tukapata katiba mpya? Jibu ni hapana. Hatuwezi kupata katiba inayoendana na matakwa ya wananchi. Hizo ndizo sababu kuu ambazo sisi vijana wa ACT Wazalendo tunazibeba kwamba tunataka kwanza tume huru ya uchaguzi. Sasa ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, mapendekezo yetu ni yapi? Kwanza, lazima kuandikwe upya sheria na kanuni za uchaguzi ili ziweze kutupatia tume huru, na sio kwa mfumo huu uliopo sasa hivi wa jinsi ambavyo tume inapatikana kwa kuteuliwa na rais. Unakuta mwenyekiti wa tume, mkurugenzi anateuliwa na rais. Tunataka tume ambayo iko huru, ambayo utawala wake hautokani na kuteuliwa na viongozi wa serikali au hautokani na kuteuliwa na rais. Tunataka kuwe na kamati ambayo ile kamati na yenyewe inatakiwa iwe huru, isiingiliwe na serikali, isiingiliwe na vyama, ambayo itateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na makamu mwenyekiti na wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kamati hiyo inatakiwa izingatie ushirikishaji wa vyama vyote, wadau na taasisi mbalimbali ili kuleta usawa katika upatikanaji wa tume hiyo. Lakini kuwe na utaratibu wa wananchi kuomba kazi kwenye tume na tangazo la ajira kwenye tume liwe wazi, litangazwe kwenye gazeti la serikali ili kila mmoja aweze kushiriki katika kuratibu na katika utendaji wa shughuli zote za tume ambayo tunapendekeza iundwe, ambayo itakuwa ni tume huru. Na hawa washiriki wote watakaoomba lazima wafanyiwe usaili, kuwe na vigezo vya watendaji, iwe ni wakati wa uchaguzi, ni wasimamizi, lazima kuwe na vigezo vya wazi ambavyo havifungamani na upande wowote ule, havifungamani na serikali, havifungamani na vyama vya siasa. Lakini kamati hiyo ya uteuzi inatakiwa izingatie usawa wa muungano na itamkwe kisheria kabisa kwamba Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano awe kama mwenyekiti, Jaji Mkuu wa Zanzibar awe makamu mwenyekiti, lakini wajumbe wawe rais wa Tanganyika Law Society na Zanzibar Law Society, wawe wajumbe, usawa ule wa kimuungano uwepo. Lakini asasi za kitaifa za sheria za haki za binadamu na zenyewe zishirikishwe. Ateuliwe mtu kutoka kambi ya upinzani bungeni, kama sivyo basi chombo kinachojumuisha vyama vyenye wabunge vishirikishwe. Uteuzi huu lazima pia uangalie vijana, lazima uangalie wanawake. Na katika hili vijana, kwa sababu wanategemewa kwamba ndio watendaji zaidi, wapate pia nafasi zaidi. Lakini kuwe na sifa maalum za mwenyekiti na wajumbe ili kuleta ufanisi wa utendaji. Nihitimishe kwa kusema tume huru na katiba mpya ni agenda ambazo haziwezi kutenganishwa. Ni agenda ambazo zinatembea pamoja. Tume huru na katiba mpya ni kama chanda na pete. Pete haiwezi kufanya kazi kama haijavalishwa kwenye chanda. Lakini tunachokiangalia hapa ni kipi kitangulie kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndio maana sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunasema tume huru kwanza. Tukishapata tume ambayo itakuwa huru, itatuwezesha mchakato mzima wa kupata katiba mpya kwenda vizuri, kushirikisha kila anayestahili kushirikishwa. Kwa hiyo tunasema tume huru kwanza, alafu itafuata katiba mpya. Bwana Dani Kaboma kutoka Icon anasema ACT tumebadilisha slogan kutoka vyama vingi vilivyoanza kwamba slogan ilikuwa ni tume, ni katiba mpya kwanza. Slogan ndiyo ni katiba mpya kwanza, kwa sababu tume huru iko ndani ya katiba, lakini tume huru ni sheria iliyoko ndani ya katiba ambayo inaweza ikafanyiwa mabadiliko. Katiba inaweza ikafanyiwa mabadiliko ya sheria na kanuni hata bila kubadilisha katiba yenyewe. Kwa hiyo kwa nini sisi sasa hivi ACT unasema tunabadilisha slogan kwamba tunasema tume huru kwanza na sio katiba kwanza? Tume huru kwanza kwa sababu ni sheria iliyoko ndani ya katiba ambayo inaweza ikafanyiwa mabadiliko Hicho ni kipengele tu ambacho kinaweza kikafanyiwa mabadiliko, na kwa sababu sisi tunaona kwamba tume huru ina umuhimu kwa sasa hivi kabla ya mchakato mzima wa katiba. Na hili linatokana na nini? Linatokana na kwamba serikali tuliyoko nayo kwa sasa hivi, kama nilivyosema, ni serikali ambayo imeelemea upande mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna na hautokani na matakwa ya wananchi. Kama mlivyoona, serikali za mitaa zote ni za mchongo. Asilimia kubwa ya wabunge kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo hawawezi kuwawakilisha wananchi kwenye mchakato wa katiba. Kwa hiyo tunachotaka kwanza ni tume huru ambayo itawezesha kupata viongozi ambao watawakilisha wananchi. Lakini umesema kwamba tukikosa wabunge, tukikosa tume huru ambayo na tukakosa wabunge, tutafanyaje? Kazi yetu sisi kama chama cha siasa, kama ngome ya vijana ni kuongea, ni kusema, na ni jukumu letu sisi kama ngome ya vijana kuhakikisha kwamba tunajitoa katika masuala mbalimbali ya ujenzi wa taifa. Ni wajibu wetu kama ngome kuhakikisha kwamba tunatambua changamoto zilizoko kwenye jamii. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaanzisha vuguvugu la kuondoa changamoto kwenye jamii. Tupate wabunge, tusipate wabunge, madhali sisi bado ni chama cha siasa, hatutaacha kusema, kwa sababu hata mchakato wa mpaka uhuru ukapatikana umechukua muda. Hata hichi tunachokipigania, tunapigania uhuru wa haki ya maoni ya wananchi. Hatutaacha kusema hata kama tusipopata wabunge, japo hatuwezi kuwakosa kama tume ikipatikana.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini shukrani zangu za dhati kabisa zikufikia wewe ambaye tayari mpaka muda huu umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini shukrani pia za dhati zikufikia wewe ambaye umetuchagua sisi, umechagua Icon TV kwa takriban miaka yote mitano. Miaka mitano imeweza kukupa habari zile ambazo binafsi ulikuwa huzifahamu kabisa, lakini umezifahamu pia kupitia Icon TV. Kwa hiyo nikushukuru pia sana. Miaka mitano ambayo tumepitia milima na mabonde, lakini miaka mitano ambayo imetupa pia fursa kubwa sana, fursa ambayo zimeweza kututoa sehemu moja na kutupeleka pia sehemu nyingine. Kwa hiyo happy birthday Icon TV, miaka mitano ya kuanzishwa kwake.